Chama cha Mapinduzi wa wilaya, katibu mwenezi, wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wa wilaya kiongozwa na mwenyekiti wa UWT, namuona dada Bushura, Mheshimiwa Naibu Mstahiki Meya wa Jiji la Dodoma, waheshimiwa madiwani wote mliopo wa kata na wa viti maalum, mama lishe na baba lishe wote mliopo, bila kumsahau dada yangu niwe radhi, Mheshimiwa Neema Lugangira, mbunge wa viti maalum akiwakilisha asasi za kiraia, lakini vile vile anatokea mkoa wa Kagera, lakini ni mwanaharakati mashuhuri kweli wa haki za kina mama. Amekuwa akitembea duniani kote kwa ajili ya kusimamia haki za kina mama. Dada yangu Neema, karibu sana, nashukuru sana kujumuika nasi pia leo. Lakini pia nimeona vikundi mbalimbali, nimeona Asas One, Asas One. Simameni waone. Hawa wamekuja mahususi kuona kina mama. Hichi ni kikoba cha vijana, wanafanya vizuri sana hapa Dodoma. Mefikisha shilingi ngapi sasa hivi? Wana milioni 80 ndani ya muda mfupi tu kwa ajili ya miradi yao. Wanafanya vizuri sana. Walisikia tukio la leo wakasema waje waungane na kina mama hapa. Karibuni sana. Na kina baba pia mniwe radhi babalisha. Ndugu zangu, kwanza kabisa napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo. Lakini kipekee kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana kampuni ya Oryx chini ya uongozi wa Benoit kwa kukubali ombi letu la kuja kuwashika mkono wakina mama na babalishe wa jimbo la Dodoma mjini kwa kutupatia majiko ya kutumia gesi 500, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunalinda mazingira. Kwa nichukue fursa hii kuwashukuruni sana, asanteni sana kwa kila jambo. Niwashukuru pia kwa mafunzo ambayo mmeyatoa hapa asubuhi. Kama Mheshimiwa DC alivyosema, ni muhimu sana kabla ya matumizi ya majiko haya watu wapate elimu, na mmeitumia nafasi hiyo vizuri asubuhi. Watu wameuliza maswali, mmewaelewesha, na naamini asilimia kubwa waliokuwa hapo wameelewa juu ya matumizi haya sahihi ya majiko haya ya gesi. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa niaba ya wakina mama lishe na baba lishe wote kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na mchango mkubwa ambao mmeutoa, na niwaahidi tu kwamba tutakwenda kutumia majiko haya vizuri kwa ajili ya kujiimarisha na hasa katika kutunza mazingira, lakini vile vile kwa wale mama lishe na baba lishe iwe sehemu ya kichocheo pia kukuza uchumi kupitia shughuli ambazo mnazifanya. La pili, nataka nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndo muasisi wa utunzaji wa mazingira kutumia nishati safi, na alitoa maelekezo kwamba ifikapo mwaka 2030 anatamani kuona zaidi ya asilimia 80 ya wananchi wa Tanzania wanatumia nishati hii safi ili tuondokane na uchafuzi wa mazingira ambao umepelekea mabadiliko ya tabia nchi kwa kiwango kikubwa sana. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa kipaumbele na kuwa kidedea kusimamia jambo hili, na kama ambavyo mnaweza kuona mitungi hii ambayo imegaiwa hapa, maana yake ni kundi kubwa sana litapunguza matumizi ya mkaa, na tukipunguza matumizi ya mkaa na kuni, maana yake ni kwamba tutakuwa tumetunza mazingira, lakini na usalama wa afya zetu pia. Tunafahamu madhara ya moshi kutokanao na mkaa na kuni, Na hasa kwa akina mama na akina baba, wale akina mama lishe na baba lishe ambao muda mwingi mnatumia nishati hii, madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo kwa hicho ambacho kimefanyika hapa na kwa msisitizo ambao Mheshimiwa Rais ameutoa, maana yake tumekwenda kuwaokoa akina mama na akina baba wengi sana wasipate madhara ya kiafya kwa sababu ya matumizi ya kuni na mkaa ambao una madhara makubwa sana. Kwa hiyo pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini sambamba na hilo, ndugu zanguni, ninyi wote ni mashahidi, hivi sasa mnaona Dodoma inakuwa kwa kasi kubwa sana, shughuli za kiuchumi zimeongezeka. Wananchi wa Dodoma ambao mpo hapa mtakubaliana na mimi, miaka 20 iliyopita hapa katikati ya jiji hapa ilikuwa ikifika saa 12 ulikuwa huwezi kukutana na mtu, hakukuwa na shughuli yoyote, kwa sababu kwa wakati huo Dodoma ilikuwa haijakuwa kwa kasi kubwa sana. Ilikuwa ni sehemu moja tu, sehemu mbili tu usiku zilikuwa zinafunguliwa, kwa marehemu Mzee Jafo na Chakoni Chako na Muungano ndio kwa marehemu Mzee Jafo. Lakini kwingine kote kulikuwa hakuna shughuli. Ikifika saa 12 umkuti mtu Dodoma. Leo kila sehemu kuna shughuli za kiuchumi, mama lishe, baba lishe, watu wanafanya shughuli mbalimbali, na haya ni maendeleo makubwa sana ambayo tumeyapata ndani ya muda mfupi baada ya Dodoma kutangazwa kuwa makao makuu. Kwa kutokana na fursa hizi, fursa zitakuja nyingi zaidi. Lazima tuwaandae wananchi wetu, na hasa katika kundi hili la mama lishe na baba lishe. Kwa tunachokifanya hapa leo ni mwendelezo wa kuweza kuwaimarisha kiuchumi ili muendelee na kasi ya kujiletea maendeleo na kukuza uchumi wenu, na hiyo pia sehemu ya ajira kwa wengi ambao tuko hapa. Haya yote yanafanyika chini ya uongozi mzuri wa Chama cha Mapinduzi ambacho mwenyekiti wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan, na tumeanza kuona mabadiliko makubwa. Dodoma inakuwa kwa kasi kubwa sana, shughuli za kiuchumi zinazidi kuongezeka. Na sisi wakati tunazungumza kuhusu makao makuu, ilikuwa sio kwa sababu ya jambo la kisiasa, ilikuwa ni makao makuu ambayo yatabadilisha maisha ya Wanadodoma, makao makuu ambayo yataongeza nafasi za ajira, makao makuu ambayo yatakuza uchumi wa kaya na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hayakuwa makao makuu ya kisiasa. Na leo tunaona ndani ya Dodoma mabadiliko ni makubwa sana na shughuli zimekuwa nyingi sana. Juzi nilikuwa natoa mfano sehemu moja, naomba nirudie hapa kwa kutambua kwamba Dodoma inakuwa kwa kasi kubwa sana. Wakati fulani niliona wafanyakazi wengi wa serikali ikifika muda wa jioni kwa ajili ya kupata mahitaji ya nyumbani, hasa mboga mboga na matunda, wengi huwa inawalazimu kutoka maofisini na kwenda Sabasaba au sokoni Majengo. Sasa katika dunia ya leo ni dunia ya ubunifu, unampunguzia mtu muda na mwendo. Kwa mimi nilivyoiona ile fursa, nikawatafuta wakina mama wa Sabasaba na soko kuu la Majengo, na nimewasaidia kuwaunganisha katika baadhi ya ofisi, kuanza kupeleka huduma hizi maofisini badala ya watu kutoka maofisini kuzifuata sokoni. Lakini kwa kuanzia wakina mama makundi yote haya mawili nikawanunulia mashamba Nzasa. Kwa hivi sasa wale wakina mama wa mboga mboga wa Sabasaba na wa soko kuu la Majengo wanalima wenyewe Nzasa, hawasubiri tena magari ya kutoka Iringa na sehemu zingine, wanalima wenyewe. Wanalima wenyewe Nzasa, wanakuja hapo wanazipaki vizuri, wanaanza kuzisambaza. Na mvuno wao wa kwanza wameupata mwezi uliopita. Natamani hii itokee pia kwa mama lishe na baba lishe. Hayo ndio makusudio yangu. Mimi mchana huwa nakula soko la Mjinga basi. Inaitwa soko hilo Miembeni.
Mwembe Tayari, zamani kwa analiita hivyo. Nakula kwa Mama Chai pale. Sio kama tumeshafika pale. Nakula kwa Mama Chai. Lakini wengine pia kwenu nitakuja nile kwenu pia. Lakini naona kila siku ambavyo fursa zinaongezeka. Sasa hivi tumepata nafasi, mama lishe wengi na baba lishe wameanza kupeleka vyakula maofisini, kama ambavyo tumefanya kwenye mboga mboga na matunda. Sasa mimi naomba leo msiondoke bure, kwa sababu niliwaomba waheshimiwa madiwani, kwenye kila kata waje na ninyi, wamekuja na ninyi kwenye kata 41. Naomba tutengeneze mfumo mzuri. Fursa hizi ziko nyingi, maofisi yako mengi na watu wangependa kupata hizi huduma. Kama mbunge wenu niko tayari kuwasimamia, kuwaongoza, mzipate fursa hizi. Lakini la pili nimeongea na Benoit, nimemwomba Mheshimiwa DC kasema hapa tukimaliza hizi kilo 10 na kilo 5, manake pia inabidi uijazie. Hizi ni kilo 6. Ikisha kilo 6 inabidi uijazie. Lakini kuna wengine ambao wanafanya biashara wangependa kupata mitungi mikubwa zaidi, si ndio? Nimeongea na Benoit, amekubali kutupa program ya kipekee ndani ya jimbo letu la Dodoma mjini ya kupitia benki ya NMB, mnaweza mkakopeshwa mkawa unalipa polepole badala ya kulipa kwa wakati mmoja. Na hii ndio salamu yangu kwenu, tutumie fursa hii. Kwa hiyo kuna uwezekano pia bado kupata mitungi mikubwa zaidi, na ukiangalia mitungi hii ule wa kilo 5, katika familia unaweza kutumia mpaka mwezi mzima, inategemea na idadi ya watu walioko ndani ya nyumba. Lakini ule wa kilo 16 mpaka siku 40. Ukiweka mlinganisho wa matumizi ya kuni na mkaa na hii ya gesi inakuwa chini zaidi. Kwa haya wenzetu wamekubali, ndio maana nimesema msiondoke bure, tutaweka utaratibu mzuri ili mwisho wa siku basi watu wengi zaidi waweze kunufaika. Mwisho, naendelea kuwashukuru tena Oryx kwa majiko haya, lakini na sisi kama Dodoma tumejipanga vizuri kwenye kuhakikisha tunaenzi kampeni ya utunzaji wa mazingira, na hasa katika kuja na mipango mbalimbali ili wananchi wetu wengi wasitumie nishati ya kuni na mkaa ambao kwa kiwango kubwa inaharibu mazingira. Mheshimiwa DC, na nilikuwa nishaongea na baadhi ya madiwani hapa wa baadhi ya kata, hasa kata ya Makutupora, kata ya Hombolo Makulu, Hombolo Bwawani, Chihanga, lakini Chigongwe, Nala pamoja na Mbalawala. Nimekuwa nikipokea kesi nyingi sana, mnanipigia simu, mnaniomba niende Maliasili kuwatolea zile pikipiki za wananchi ambazo zinakamatwa. Wananchi wengi wanakamatwa wakiwa na kata mkaa. Mheshimiwa DC, mimi nimeshafanya utafiti na nimeshakwenda Arusha kule Temdo, na niliwaambia waheshimiwa madiwani tuanze kuwaweka vijana katika vikundi. Uko mkaa ambao unaweza kutengenezwa pasipo kuathiri mazingira kwa kutumia makaratasi, kwa kutumia uchafu na magogo ya miti. Na mashine zile, mimi kama mbunge nipo tayari kuzisaidia kuzitoa kwa vikundi mbalimbali. Niwaombe waheshimiwa madiwani katika maeneo yetu, ili vijana wetu wasipate adha ya pikipiki kukamatwa na baskeli kukamatwa. Iko nishati nyingine ambayo ni nishati safi tunaweza tukaitumia, na tuitumie fursa hii ili mwisho wa siku isilete madhara makubwa kwa wananchi wetu na kwa mazingira yetu. Naamini tukifanya hivyo itasaidia sana katika kutunza mazingira. La mwisho kabisa, nichukue fursa hii kuwashukuru sana waheshimiwa madiwani wote ambao mmekuja na wananchi wenu kutoka kwenye kata 41, mama lishe na baba lishe, ambao leo tutawakabidhi Majiko haya. Nawatakia kila la heri katika kazi za uchumi. Kwa hiyo nawatakia kila la heri katika hilo, na naamini majiko haya yatakwenda kutumika kwa kazi ambayo imepangwa. Iko mipango mingi inakuja, tuendelee kushirikiana. Na kwa nafasi yangu kama mbunge, nataka niwaahidi kwamba nitakuwa nanyi bega kwa bega kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wangu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, tusimame kwa heshima mgeni rasmi, makofi mengi, vigelegele vingi tafadhali. DJ unarefusha, hujamtoa mgeni rasmi.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua.
Makofi.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Asante sana Dodoma oye! Haya, naomba tuketi sasa, baada ya kuwa tumemsikiliza mheshimiwa.